Waibrania mlango wa 4 mstari wa 14 hadi wa 16, nami ninasoma kwa msaada wa Bwana. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Amen. Kaeni. Mpendwa watu wa Mungu, tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu. Neno majaribu ni neno ambalo linatafsiriwa sawasawa na neno vishawishi. Neno vishawishi ambalo linatafsiriwa kutoka katika neno la Kiingereza temptation, lenye maana ya vishawishi vya kufanya maamuzi ya kufanya jambo hasa lililo baya. Vishawishi vya kufanya maamuzi ya kufanya jambo fulani hasa lililo baya. Hiyo ndiyo tafsiri halisi ya majaribu. Wataalamu mbalimbali na wachunguzi mbalimbali wamejaribu kuangalia aina za majaribu yanayowakabili watu, wakayagawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni majaribu yanayotoka kwa Shetani, ambayo ni asilimia kubwa katika maisha yetu. Majaribu haya yanatumia vitu halisi ambavyo vinatuzunguka katika mazingira ya kila siku, yakiwa na lengo moja tu, kutusababisha tumwache Mungu. Mimi naweza nikatumiwa kuwa jaribu kwako, wewe unaweza kutumiwa kuwa jaribu kwangu, rafiki yako anaweza kutumiwa kuwa jaribu kwako, jirani yako anaweza kutumiwa kuwa jaribu kwako. Katika Injili ya Mathayo mlango wa 4 mstari wa 3 tumesoma, anasema mjaribu akamjia akamwambia. Mjaribu ambaye ni mwovu Ibilisi Shetani anamjia Yesu Kristo na kumwambia. Anaanza kumjaribu. Anaanza kumjaribu kwa vitu vya kawaida ambavyo vinamzunguka katika mazingira ya kawaida, akiwa na lengo la kumwangusha ili amwache Mungu. Aina ya pili ya majaribu haya ni majaribu ambayo yanafikiriwa kwamba ni majaribu yanayotoka kwa Mungu. Ijapokuwa sehemu nyingine katika Biblia inakanusha ikisema, maana Mungu hamjaribu mtu. Lakini katika kitabu cha Zaburi ya 11 mstari wa 5 anasema, Mungu humjaribu mwenye haki. Mungu humjaribu mwenye haki. Majaribu haya yanayotoka kwa Mungu ni majaribu yanayodai utii mbele za Mungu. Aina ya tatu ya majaribu ni majaribu kutokana na nafsi zetu wenyewe. Majaribu kutokana na nafsi zetu wenyewe. Katika kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 14 anasema, maana kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Kwa hiyo yako majaribu yanayokuja kutokana na nafsi zetu wenyewe. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, majaribu ni mtaji, ni mtaji wa kuongeza imani. Ni mtaji wa kuongeza imani ikiwa tu utashinda majaribu haya. Kama utayashinda, tena ukayashinda kwa kuliitia jina la Yesu, Ni mtaji wa kuongeza imani. Kwa nini? Kwa sababu hata ukikutana na lingine utasema kama lile nilishinda, hata hili nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mtegemee Mungu ushinde majaribu. Mwambie tena, mtegemee Mungu ushinde majaribu. Waebrania wanaandikiwa waraka ambao kihalisia haujaelezwa ni nani ameandika, lakini ni waraka ambao unalenga hasa kuwatia moyo katika changamoto wanaopitia. Unalenga kuwatia moyo, na changamoto hii inaonekana ilikuwa hali kubwa ya majaribu, na mwandishi anasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Tuyashike sana maungamo yetu. Maungamo ni ukiri. Ukiri ni sentensi zilizoundwa kwa ajili ya kuthibitisha jambo fulani. Mfano, katika ibada yetu tuna maungamo ya dhambi. Ni ukiri, maana yake sentensi zilizoundwa kuthibitisha kwamba sisi ni wenye dhambi na tunahitaji msamaha. Lakini tuna maungamo ya imani, ukiri wa imani. Ni sentensi ambazo zimeundwa kuthibitisha ya kwamba sisi tunaamini nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposimama kukiri imani yetu, tunathibitisha, tunawahakikishia watu ya kwamba sisi tunaamini nini. Anawaambia tushike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Akimzungumzia kuhani mkuu, anamzungumzia Yesu Kristo, ya kwamba haijalishi uko udhaifu wa kiasi gani katika mambo yetu, yeye anaweza kuchukuliana nasi. Tunapojaribiwa, wakati mwingine tumeshindwa. Ijapokuwa hatupendi kukiri udhaifu, lakini wakati mwingine tumeshindwa. Bado Yesu akachukuliana na sisi katika udhaifu huo huo wa kushindwa, akatusaidia, akatutetea, akatupigania, bado akatupa ushindi katika yeye. Anasema katika mstari ule wa 15, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Huyu kuhani mkuu Yesu Kristo alijaribiwa pamoja na sisi. Tumesoma katika Injili ya Mathayo mlango wa 4 mistari 11 yote ile inaeleza kwa namna alivyojaribiwa. Mambo hayo ndiyo yanayotujaribu hata sisi leo. Tunajaribiwa katika mambo baadhi baadhi, yamegawanywa tu katika makundi. Mengine ni kwa ajili ya matumbo yetu, mengine ni kwa ajili ya mali, kutaka mali na maisha mazuri, miliki yote nitakupa, itakuwa ya kwako. Nyingine ni ukubwa, kutaka kupata mamlaka fulani, kutaka cheo. Ni mambo ambayo yametujaribu katika maisha yetu. Yesu Kristo alijaribiwa pamoja na sisi na alishinda, wala hakufanya dhambi. Na sisi kila itwapo leo tunajaribiwa, na ili tuweze kushinda majaribu tuna mambo kadhaa ya kufanya.
Moja, kulisoma neno la Mungu. Kulisoma neno la Mungu. Yesu Kristo anaambiwa, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Lakini anachojibu ni tofauti kabisa na alichoambiwa. Anasema imeandikwa, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Tungekuwa na muda zaidi ningekupitisha katika hiyo mistari inayosema mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Anajibu kwa neno. Habishani na shetani bila uthibitisho. Kila anachomwambia anamwambia imeandikwa. Shetani anamwambia imeandikwa, Bwana atakuagizia malaika wake, watakuchukua kwenye mikono yao, usijikwae mguu wako katika jiwe. Anamwambia pia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, tuweke tumaini kwa Mungu hata kama majaribu yamekuwa magumu kiasi gani. Tuweke tumaini kwa Mungu hata kama majaribu yamekuwa magumu kiasi gani. Wakati Yesu yuko na wanafunzi wake, siku moja akaamua kulala. Wanafunzi wanapiga mtumbwi, wanaenda, wanaenda. Walipofika katikati ya bahari, upepo ukavuma, bahari ikachafuka, mawimbi makali. Wanahangaika kutetea chombo chao kisizame au kisiangushwe na mawimbi. Lakini katika kuhangaika huku wanamwendea Yesu, wanamwambia Bwana, si kitu kwako sisi tunaangamia na wewe umelala. Wamefika hata hatua ya mwisho, labda wale wataalamu wa kuogelea wangeweza kujitupa kwenye maji, bado wanaweka tumaini kwa Yesu. Wanamwambia si kitu kwako, umelala, sisi tunaangamia. Ukisoma wakati mwingine kuna akida mmoja anamwendea Yesu, anamwambia sema neno moja tu, binti yangu atakuwa mzima. Ilikuwa ni hatua ya mwisho kabisa, lakini bado anaweka tumaini ya kwamba uko uzima unaopatikana kwa Yesu. Mwimbaji wa wimbo ule tulioimba, kumtegemea Mwokozi, kumtegemea Mwokozi. Ukiangalia fungu la mwisho la 4, anasema ninafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu, mpendwa na rafiki, uwe nami daima. Ukiendelea kumtegemea bila kukata tamaa, mwisho utafurahia kumtegemea. Jambo la tatu, jifunze kukabiliana na majaribu. Jifunze kukabiliana na majaribu. Hakuna mtu anayeshinda kama hajashindana. Huwezi kusema umeshinda majaribu kama hujashindana nayo. Kushinda sio kitu kirahisi. Ili ushinde lazima upambane. Ili ushinde lazima uumie. Ili ushinde lazima ukwaruzwe. Lazima upite mahali ambapo uone uchungu, ili unaposhinda useme nimeshinda. Liko tumaini katika Yesu Kristo ya kwamba tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Liko tumaini kwake ya kwamba tutashinda. Anasema hivi, ulimwenguni munayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Tujipe moyo katika Yesu Kristo ya kwamba yeye ameshinda ulimwengu, ameshinda majaribu na vishawishi na shida za ulimwengu huu, na katika yeye tutashinda. Mwimbaji mwingine aliyenifurahisha ameimba wimbo kwenye kitabu chetu ulioko Namba ya 154 unaosema ninataka kuingia mjini kwa Mungu. Lakini nataka tuangalie fungu lile la tatu. Fungu la tatu anasema maneno haya: elekeza macho yangu mlangoni pako, niongoze, nipe nguvu ninapochoka, ninapojaribiwa, ninaposingiziwa, Yesu unisaidie nisikuache. Elekeza macho yangu mlangoni pako, niongoze, nipe nguvu ninapochoka, ninapojaribiwa, ninaposingiziwa, Yesu unisaidie nisikuache. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaingia katika majaribu mpaka unachoka. Wako watu mpaka anafika sasa ya kusema afadhali nife, afadhali nife. Kwa nini? Kwa sababu hataki kuendelea kuyakabili majaribu anayokutana nayo. Mtunzi anasema elekeza macho yangu. Fungu hili limebeba maombi, tena maombi ya mtu aliyeshindwa kabisa. Ndio maana anasema elekeza macho yako. Watu wengine wanaimbaga elekeza macho yako, lakini mtunzi anasema elekeza macho yangu. Maana yake anamuomba Mungu amsaidie kutazama katika malango yake. Lakini hiyo haijanigusa sana. Anasema ninapojaribiwa, ninaposingiziwa. Kusingiziwa tu yenyewe ni jaribu kubwa kuliko mengine. Kuna watu wamepoteza sifa kwenye mtaa wanaoishi. Kuna watu wamepoteza marafiki. Kuna watu wamepoteza ndugu. Kuna watu wamepoteza uaminifu kwa sababu wamesingiziwa. Maneno ya kusingiziwa. Mwambie Yesu, nisaidie nisikuache. Kwa sababu katika majaribu hayo unaweza kumwacha Yesu. Wengine wanasemaga naweka Biblia chini kidogo. Mtunzi anasema nijapo jaribiwa, nijapo singiziwa, Yesu unisaidie nisikuache. Nguvu ya kushinda majaribu iko katika neno la Mungu tu daima. Nguvu ya kushinda majaribu iko katika neno la Mungu peke yake. Yesu anasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Nami nakwambia, unapokutana na vikwazo, kwanza jiulize, neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema nini juu ya hivyo vikwazo unavyokutana navyo? Mwimba Zaburi anamwimbia Mungu katika Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno lako ni mwanga wa njia zangu na ni taa ya miguu yangu. Kabla ya hapo, mstari wa 11 alisema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu linakuambia nini? Jambo la mwisho, mshirikishe Yesu katika changamoto yako unayopitia. Mshirikishe Yesu katika changamoto unayopitia. Na hapa tusome Zaburi ya 32 mstari wa 8.
Zaburi ya 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo atakufundisha na kukuonyesha njia ya kuvuka katika kikwazo ulichokutana nacho. Zaidi atakushauri na jicho lake litakutazama. Wapendwa watu wa Mungu, tuimbe fungu la 4 la wimbo ule wa 154 linalosema, mkono wako unishike nisianguke, najiona kuwa mnyonge, nguvu ikwako. Neno lako e Yesu linanipa uzima, nikifika nitaimba umeniponya. Mkono wako unishike nisianguke, najiona kuwa mnyonge, nguvu ikwako. Neno lako e Yesu linanipa uzima, nikifika nitaimba umeniponya. Mungu ni mwaminifu, yeye hatuachi kamwe tuangamie. Mwimba Zaburi anasema, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Basi tuseme pamoja, ahimidiwe Mungu asiyetufanya kuwa mawindo kwa mwovu. Na tuombe. E Mungu wetu, Baba yetu, hujatuacha kamwe tuwe mawindo ya adui zetu. Umetulinda, umetutunza. Elekeza macho yetu katika malango yako, utupe nguvu, utusaidie, maana wakati mwingi tunajaribiwa kwa mambo mbalimbali. Tuwezeshe e Bwana, tusikuache, tukushike wewe daima milele na milele.